What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. With me here is a Luhya lady ambaye nitakuwa nazungumza naye. First of all, introduce yourself. Unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth.
Dama TikTok ya ID ni Eliza.
TikTok unafanya nini?
Dance tu.
How old are you?
23.
This year 2025 umedate watu wangapi?
2025. Watu kama sita hivi.
Mbona uliachana na wa mwisho?
Wa mwisho niliachana na yeye juu ya anataka nimprovidie kila kitu.
So first of all, ulikuwa kwanza unamprovidea at first place ulikuwa unamprovidea kila kitu.
Eh, yeah. Mm. Nikaona kazi yake ni kutumia wasichana na mprovidea anawawacha. Mm.
Alikuwa kabila gani?
Mluhya tu.
From?
Kakamega.
Wewe mwenyewe uko from?
Kakamega.
Ah, mbona uache mtu wa nyumbani?
Ai, hapana. Kwani nilikuja kumtafutia yeye pesa ama kutafutia familia yangu?
Currently unadate mtu mgani?
Sai, Mluhya bado.
Kutoka?
Kakamega.
Tofauti yake na ule ni gani?
Huyu ni mtu anaelewa, anakusaidia.
Aha. So do you see like wewe na yeye mnaweza fika mbali sana?
Yeah.
Aha.
Mm.
Anybody kwa familia yenu ambaye anamjua?
Sister yangu anamjua, madhe anamjua.
Peke yake?
Mm.
Kwao nani anakujua?
Kwao najulikana kila mahali. Mm.
So very soon utakuwa shemeji.
Yeah.
So let's say if you were to advise Gen Z on love, ungewaambia nini?
Hey, in love. Okay, kama tuseme for example mimi niko na shida na niko na mtu wangu anaweza nisaidia. Yeye akiwa na shida naweza msaidia, lakini si kila saa. Unajua kuna time unaweza ona mtu anakutumia tu juu mtu anakuambia sina breakfast, sina lunch, sina supper, sijui nitumie pesa ya rent, sijui ya nini. Huyo mtu anakutumia, lakini ule mtu anajua uko na shida fulani, maybe umelemewa kitu, unamsaidia, na si kila saa. Pia unaelewa mfuko ya mtu venye yeye ana, pia mimi sina. Si kusema ati sasa asiponitumia naweza mwacha ama nisipomtumia naweza niacha. Ni kuaminiana na kusaidiana.
One message to your ex.
Ex, okay, naweza mwambia abadilishe. Si kuambia demu amprovidie kila kitu. Hapo tu akibadilisha atapata mtu anampenda na wataenda mbali.
Aha. Hii mwaka 2025 umeachieve nini?
Mhm.
Any achievement 2025?
Hapo sijui.
Any regrets? Kitu gani ambacho wewe una regret in your life? Maybe you wish haingekuwa ama ingekuwa.
Mapenzi.
Una regret aje?
Na regret ningejua, we singependa huyo ex.
Eh.
At least ningepatana na huyu mwenye niko naye sahi before tupatane na yeye.
Aha. Your choice of man inakuanga gani?
Ati choice
Qualities gani ambazo unaangalianga ukitafuta mtu?
Mi naangalia tu mtu ako serious, najua huyu ako serious ama huyu ako na mchezo. Mm.
So unajuanga tu from ukimwona tu mara ya kwanza unajua huyu ako serious ama hapana.
Maongezi pia, matendo, najua tu. Mm.
Ah, unajua shetani wa Biblia?
Shetani sijui.
Lakini ushaimsikia, si ndio?
Nasikianga tu lakini simjui na sijai muona.
Eh.
Mm.
Sasa wewe ukiulizwa shetani ni nani unaweza sema yeye ni nani?
Naweza sema hata ni sisi tu binadamu.
Yeah. Eh, sisi ndio shetani.
Ni sisi tu. Mm. Eh.
Wewe, mimi si shetani. Wewe peke yako, wewe ndio shetani.
Hapana, sisi wote ni mashetani.
Sawa sawa, thank you so much for your time. Masiga TV. Till next time, peace out.